Kaka, mimi nimekuja kwako hapa. Nina shida. Tena shida haswa. Nijaribu kuangalia huku na kule, nikaangalia nani ndugu yangu wa karibu ambaye anaweza kanisaidia. Nikapepesa macho.
Ulikuwa unaangalia nini?
Yaani nilikuwa naangalia mtu ambaye akanisaidia. Nikaangalia huku na huku, nikajua wewe na mimi toka tutoke. Umeona? Kama unavyojua mimi kule kazini sasa hivi nimesimamishwa. Umeona? Kwa nilikuwa naomba unisaidie walau hata unisaidie shilingi 50,000
50 za Kitanzania au za nini?
za Kitanzania.
Kwa nini?
Unajua mimi ndani sasa hivi nimekuwa sina chakula kabisa. Unga wangu umeisha.
Kwa hiyo unataka chakula au unataka 50,000?
Yaani maana yake nikishapata hiyo 50,000 kuna mahitaji mengine madogo madogo nitajikidhi mwenyewe kama kununua unga, mboga, kwa sababu mwezi ujao na imani tunarudi kazini. Kwa sababu ile issue iliyokuwa ina
Samahani. Halo? Safi tu. Mmeshaanza kikao? Anzeni, mi nipo tu nyumbani nakuja sio muda. Nafanya nini? Nipo tu najishughulisha na vitu visivyo na msingi hapa, nakuja sio muda. Aya, sawa. Sorry, uliishia wapi pale?
yaani nilikuwa nimeishia hapa kwamba pale kazini muda wote sisi tunarudi kazini kwa sababu ile issue ambayo ilifanya sisi tukafukuzwa imeshakaa sawa. Kwa nilikuwa naomba unisaidie hicho kiasi kinisaidie.
Nikusaidie kiasi au unataka 50,000?
Yaani ndio hiyo 50,000 yenyewe ambayo mimi ukinisaidia itakuwa kidogo imetatua matatizo yangu kwa asilimia hata 50.
Una kigugumizi au ndo kwamba kwa sababu una shida?
Hapana kaka, naomba unisaidie. Ndio maana nimekuja kwako.
Nikusaidie nini?
Si pesa hiyo ambayo nimekwambia 50,000.
Una shida gani?
Kuna baadhi ya mahitaji ya maisha nyumbani. Na
Mahitaji gani yanayotosha 50,000?
nimeishiwa unga.
Kwa hiyo unataka ununue unga wa 50,000?
Unajua kaka, sio kwamba nitakwambia vitu vyote mahitaji yangu, ila tu ninachoomba.
Na sasa si hela inatoka kwangu, lazima hela inapotoka kwangu nijue inakoenda inaenda kufanya vitu gani.
Okay, sawa.
Au hutaki hiyo hela?
Anataka. Nimeishiwa unga, lakini pia mboga zimeisha ndani. Umeona? Lakini
Mboga unataka kununua mboga gani?
nitanunua hawa dagaa mchele hawa. Lakini pia hata kodi ya nyumba imeisha mwezi huu. Kwa hiyo nilikuwa naomba,
Kwani huwa unatoa kodi ya shilingi ngapi? Ni chini ya 50,000. Kwa hiyo unataka kodi ya nyumba au unataka
maana yake kodi ya nyumba ni 30,000. Kwa hapo nikitoa 30,000 nabaki 20,000, 20,000 nitaenda kununua unga na mboga. Kwa hiyo itanikidhi kwa huo muda.
Sorry. Halo, Stella. Sikia, nyie mkifika naomba mnanilie, naomba mniwekee siti, tutakuja na George. Wamesema watagawa nani soda mwanzoni, mtuchukulie vinywaji visije vikaisha. Mkifika tu mtuchukulie siti za mbele, yaani tunataka tumuone kabisa bibi harusi anavyokuwa na ujasiri kweli. Mtu unatoa mimba afu unafunga harusi, ni aibu. Kwa hiyo tutakuwa hapo mbele tumuone anavyochangamka wakati nisiongee. Upo nao? Sorry basi. Aba, na ungeniambia haya, sorry. Haya, ulikuwa umeishia wapi pale?
Nilikuwa nimeishia pale kwenye kunipa, yani nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba 30,000. Kwa hiyo nikitoa 30,000 nabaki 20,000.
Sorry. Halo, nani? Mauda. Mauda gani? Oh, Mauda. Mauda huyu alinipigiaga kula wakati nagombea nani urais kwenye nani kwenye chuo. Mauda. Mauda. Oh, pole pole. Oh, usijali, nitatuma rambirambi. Natuma sasa hivi, natuma sasa hivi rambirambi. Pole sana, natuma 130,000. Pole sana. Mnazika lini? Oh, pole pole.
Hela ya chakula pia nitagharamia mimi. Natuma zote kwa saizi. Pole, have some time to rest. Check you later. Okay. Huyu hapa ni Mauda. Alikuwaga mwanachuo mwenzangu, alinipigiaga kula hadi wakati nagombea nani urais.
Okay.
Eh? Watu wanakufa, amefiwa na mama yake. So ulikuwa unasemaje?
Kosa kando hivyo. Nilikuwa nimeishia pale kwenye nani, yaani ukishanipa hiyo 50,000 maanake nitalipia 30,000 chumba, alafu hizi 20,000 za kwa zimebaki nitafanya mahitaji ya kununua unga na mboga.
Kwa unga utanunua shilingi
Tano tu kilo 5 zinanitosha.
kilo 5. Na mboga unanunua za shilingi.
Mboga inategemeana kwa sababu nikichukua dagaa kama sado moja itanisukuma mpaka mwisho wa mwezi.
Sado ni nini?
Sado ni kile kindoo kidogo kile wanauzaga kwenye hao mamalishe. Kuna kile kindoo kidogo kile cha dagaa. Hata uze bei kubwa ni shilingi 8,000 tu.
Mi kiukweli sio kwamba eti naonekana kama nina roho mbaya hivyo, hapana. Lakini nilichokuwa nataka kusema ni kwamba saizi maisha yamekuwa ni magumu. Yaani hiyo 50, yaani keshi au ulitaka ni maana kwa yaani sijui nisemeje. Maana kwa saizi hapa mimi nilikuwa sina hela kabisa. Nilikuwa sina hela, kuna mambo yameingiliana ingiliana. Kwa hiyo uwezekano unakuwa ni mdogo zaidi wa kupatikana kwa hiyo. Labda
Kwa kaka nimechilika vyote hivyo, si niende tu mapema kama una.
kwani umetiririka au umeongea? Wewe unanifokea. Yaani umekuja kwangu kunifokea. Mimi nilisema utiririke, si umetiririka wewe mwenyewe.
Naomba niende.
Mlango uko wazi.
Asante.
Umesahau begi lako. Unataka kunilipua, umeweka mabomu.
Hapa.